Usalama ndio msingi wetu wa maendeleo. Sisi ambao tuko mpakani huku tuna threat zetu. Wenzetu wale wakipigana kule Somalia, Mogadishu kule, wanakimbia kwa njia zao. Wako wanaokuja kama magaidi, wako wanaokuja kama wakimbizi, wako wanaokuja kama wahamiaji haramu. Sasa kwenye kata zetu ni the route. Nipongeze sana Handeni, wanafanya kazi nzuri sana over the last 1 month or 2 months ago. Almost kila utakapoona wahamiaji haramu wamekamatwa Mkata, wamekamatwa Kitumbi, sio wamekamatwa Segera, wamekamatwa Michungwani, wamekamatwa that line mpaka kule kwenda Manga. Wamefanya kazi nzuri sana. Sasa swala la kujiuliza, hawa wametokea wapi? Swala la kujiuliza, hawa wameingilia wapi ndani ya mkoa wetu? Kwa sababu hawajaja na ndege wakatua pale. Wamepita kwenye vijiji vyetu, wamepita kwenye kata zetu. La kwanza. Kwa hiyo lazima tuimarishe swala la ulinzi na usalama kwenye maeneo yetu. Tuwe curious, mnayo mamlaka hayo. Waheshimiwa madiwani, mnayo hayo mamlaka. Ukisuspect gari kwamba tunadhani gari hii inasimama simama au kwenye hii familia kila dakika tunamuona mtu mwenye pikipiki amebeba mikate, amebeba maji anapeleka, hatuoni sherehe, hatuoni maulidi, hatuoni chochote. Kuna watu gani mle ndani wanaolishwa hicho chakula? Tuwasii wenye vitu wetu wa vijiji na wa vitongoji. Yako maeneo ni very chronic kwenye problem ya wahamiaji haramu. Kwa tukafanye vikao vyetu vya ODC, tukumbushane uwajibu kwamba ni fedheha, ni aibu, eneo lako, kijiji chako, kata yako, kila mara wanapitishwa wahamiaji haramu. La pili ni madawa ya kulevya. Bahari ni miongoni mwa entry. Na kwenye ripoti ya mamlaka ya madawa ya kulevya Tanga sisi tuna play number 2. Dar es Salaam ya kwanza, ya pili Tanga. Sasa ya pili kwa ubaya, sio kwa uzuri. Kwa tuna wajibu wa kuhakikisha tunaweka mikakati ya kupambana kudhibiti madawa ya kulevya. Na tunaona, sio kwamba tuoni. Tunaona, sio kwamba tuoni. Ukija jiji hapa wanakuambia tu. Kwamba mkuu, nenda ile barabara ile. Barabara namba fulani, barabara namba fulani, barabara namba fulani. Hata kama ni magnitude yake ni ndogo, lakini ndio hiyo watu wanatumia madawa ya kulevya wanageuka, akili zao zinakuwa hazina uwezo wa kuzalisha. Sasa moja, madawa yanatoka wapi? Yanafikaje pale? Kwa sababu pale hawazalishi. Pale yanaletwa pale. Yanatokea kwa nani? Yanaingiaje? Sasa lazima tuchukue hatua. Watu wetu bado watiifu. Hatujawa na taifa la watu ambao sio watiifu. Ni sisi mamlaka zetu kulegea katika uchukuaji wa hatua. Kwa hiyo tujipange vizuri kwenye madawa ya kulevya. Na tusingependa kwa kweli kuendelea kuwa namba 2 kwenye mapambano dhidi ya madawa ya kulevya. Tungependa tuondokane na hilo. Kwa hiyo swala la ulinzi, wahamiaji haramu, madawa ya kulevya, magendo. Tulikuwa na sukari nyingi hapa, tulikuwa na mafuta mengi sana hapa. Na kata zetu zinaingiza tu. Na unapigiwa simu, wala sio kwamba anaingiza mchana usiku. Anaingiza usiku, mchana kweupe. Kwa mkoa. Kuna chombo hapa kinashusha mzigo, kina mifuko 200, kina mafuta madumu 60, na watu wamejaa. Wala sio kwamba ni uficho, kwa sababu mzigo mkubwa kama ule watu wengi wanahangaika kuubeba. Wenye viti wa vitongoji wapo, wenye viti wa vijiji wapo, wenye viti wa mitaa wapo. Waheshimiwa madiwani, tuifanye hiyo kazi.